Kwa sasa mkoa wa Lindi umesimama kidete kuhamasisha uchimbaji wa madini ambapo kila wilaya imegundulika kuwepo na madini mbalimbali. Lakini serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga inatahadharisha juu ya uharibifu wa mazingira.
Tusipoliangalia swala la hifadhi ya mazingira katika uwekezaji kwenye sekta ya madini, katika uwekezaji kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengine, tutakuwa tunaendelea upande mmoja lakini tunarudi nyuma upande mwingine. Kwa hiyo zoezi zima la uwekezaji kwenye madini na uwekezaji kwenye maeneo mengine, lazima kila mmoja aone umuhimu wa kuingiza swala linalohusu hifadhi ya mazingira kwenye uwekezaji anaoufanya. Kwa hiyo kama unachimba madini, umechimba mashimo, lazima ujue ni namna gani mashimo hayo utayafukia baada ya kuwa umechimba madini. Lakini ukiona kuna chanzo cha maji, tukae chini tutafakari, tuchimbe madini au tuhifadhi chanzo cha maji ambacho kitasaidia wananchi wengi leo na kesho na kesho kutwa.
Hapa ni katika wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi. Siku za hivi karibuni wachimbaji wadogo walikutwa wakiharibu mazingira kwa kutumia kemikali ya kuoshea dhahabu kwenye mto Mbwemkuru na kuhatarisha usalama wa zaidi ya wananchi 1000. Lakini je, ni ipi kauli ya wajumbe wa kamati ya bunge ya nishati na madini hususani kwenye suala la utunzaji wa mazingira?
Na sheria za madini pia zinasema lazima kuwe na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mazingira yanatakiwa yarudishwe vile vile na tuyatumie vizuri, kwa sababu mazingira tunapoyaharibu, tunachimba ovyo, tunaacha ovyo ovyo, tunaharibu. Lazima tuwe rafiki wa mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wanapofanya uchimbaji wowote ule wajitahidi kuwa na urafiki na mazingira, kwa maana ya kwamba kuyarudisha mazingira katika hali ya kawaida ile ya asili, sio kuacha mashimo mashimo na kuyaacha ovyo ovyo.
Miongoni mwa sheria za madini zinawataka wachimbaji mara baada ya kumaliza kuchimba madini wanapaswa kulirejesha eneo hilo kwenye uoto wake wa asili, lakini wachimbaji wamekuwa wakiacha mashimo na hata kuharibu vyanzo vya maji. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.